Ria.
Mimi nataka niambie William Samoei Ruto na goons wake wote wenye wale walikuwa bunge, wale ni goons. Wale si wabunge, wale ni goons.
Hata wengine waongeangi kwa parliament.
Unapata mtu kama Mishi Mboko ana bwana, anaenda kuambia deputy president aende nyumbani. Magoma haki bwana. Tulia.
Kwa mdomo, songeza kwa mdomo.
Mimi nataka niambie Mishi Mboko, koma. Wacha nikuambie kwa nini? Kwa Kimombasa. Nikuambie wewe ni mama, tulia. Wewe una bwana ndio kwa sababu unasema Gachagua aende nyumbani. Enda ukatengeneza Mombasa. Wacha za Mount Kenya. Kwanza enda utafute bwana ndio kuja uangalie mambo za Mlima Kenya. Wewe ujue venye Ruto walipatana na Gachagua. Watu wa ODM, mimi nataka niwaambie kitu moja. Nyinyi wabunge wa ODM mwezi saidia vijana hapo kwa Jacaranda, lakini sasa hii mambo ya nani ya Gachagua ni muende kuangalia kwa bunge. Kwa nini hapa Jacaranda mkujenge kuangalia mambo ya bunge la wananchi hapa?
Ni ukweli. Na Kenya mzima.
Na hapa bunge linajulikana kila mahali. Unapata vijana wetu wa mama zetu wenye wako nje na wanasaidianga watu wa bunge hapa, lakini unapata mbunge wa ODM akitoa shilingi 100 ni ile yenye imezeeka. Alafu Junet Oria anaenda kuongelelea mambo ya Rigathi Gachagua.
Na kwake.
Na yeye ameacha bibi nyumbani na amekuja kukaa na maslahi kuna hapa Nairobi. Amekataa kufanyia watu wa Suna kazi. Bwana, mimi nataka nikuambie Junet for free.
Kitu hujawahi sikia Jacaranda.
Na mimi nataka niambie Raila popote.
Hapo media.
Wacha hao watu wa ODM wanapenda kudandia mgongo yako. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote wako. Wachana na wakina Junet. Kama ni wanaume 2027 wakuja wasimame hapo watafute kura kama ni wanaume.
Ni ukweli.
Raila, wachana na hao watu. Tumeona wanajipiga kifua kwa bunge.
Kabisa.
Wakuje watafute kura kama venye nani anakuja kutafuta hapa kura, Babu Owino.
Wapige mpaka kwa ground.
Nyinyi hata lazima Raila ashike mikono zenu tumpatiwe kura. Tunawaonea sympathy. Ndio kwa sababu tunawapigia kura, lakini hakuna kitu mnatufanyia. Unapata Junet. Junet aliiba mashamba za huko zenye walikuwa wanafaa wajenge nini?
Pesa ya madelegate.
Aliiba pesa ya Raila yote akaenda naye yote.
Ile ya nini?
Saa hii yeye ndio anajua kuongea mambo ya Raila.
Pesa ya majenzi alienda nayo.
Saa hii ndio anajua kuongea mambo ya Gachagua.
Pesa ya majenzi alienda nayo.
Mimi nataka niambie Ruto for free. Mimi sikuogopi. Ruto akienda nyumbani, nani Gachagua akienda nyumbani, wewe pia uende nini? Uende Sugoi, uende ulinde kuku.
Wewe enda huko, peleka ujinga huko.
Hiyo tunakuambia for free. Wewe tulia.
Tulia hapo.
Wewe sasa unaongea ulikuwa mtu wa UDA. Ulikuwa mtu wa UDA. Ulikuwa mtu wa UDA. Sasa umekula nini? Ama hatujui? Mimi nataka niambie wa Kenya. Mimi nataka niambie wa Kenya. Morara huyu kijana mdogo ndio mmejua kushika. Na Raila Odinga alikuwa hapa, alikuwa ameshinda kumshika. Sasa hii kijana mdogo ndio mnahangaisha saa hii. Yaani nikuulize, Gachagua yani nani? Morara ndio Gachagua. Bwana, kama nyinyi wanaume, mwachane na Morara muende mshike Gachagua. Muone kitu kitafanyika hii Kenya. Na nawaambia for free, Gachagua akienda nyumbani, bwana tena maandamano inarudi. Mimi nawaambia for free. Ruto wewe ndio umeiba hii Kenya umemaliza. Ruto wewe ndio umeuza airport. Ruto wewe wakati ulikuanga MP wa agriculture, ilikuwa agriculture. Nini uli Minister of Agriculture?
Minister.
Ni tuo tena ulifanyia nini wa Kenya? Si ulibeba mahindi zote kwa store, ukaacha store yote hadi ukauza store. Hii ndio pesa ukaenda pesa ukaweka kwa magunia, unalalia kwa pesa. Saa hii Gachagua hajaiba hata kitu kidogo. Sasa unataka Gachagua aende nyumbani. William Samoei, mimi nataka nikuambie, unaona wale mabibi zako wenye wamekuzunguka, wale wakina Aisha Juma, wale wenye unakutetea, unaenda nao nyumbani. Mimi siogopi kwenda Njiru, mimi siogopi kwenda Njiru.
Nipe microphone.
Na mimi nataka nikuambie, mimi nataka niwaambie vijana tusimamie na Morara.
Abiro.
Morara ndio kiongozi 2027, ndio tuko na yeye. Wao wenye wamebaki, wao ni bure. Mimi nataka kusema Wetangula, Mudavadi waende nyumbani wote na wakina Ruto wote. Na mimi siogopi kusema.
Rudi nyuma kidogo.
Sisi tuwezi ogopa kuambia hao viongozi. Unapata kiongozi wa ODM, yeye hakuna kazi anafanyia watu, lakini ikifika mahali ya pesa, wamelipwa pesa ndio wao impeach Gachagua. Na unapata ukitaka sasa tuseme wale viongozi walikuwa wanatetea Ruto, twende tuangalie pale wanatoka, nini wamefanyia Kenya.
Kweli. Ende uangalie Luland.
Huyu babu mwenye haongei, yeye amefanya hapa kazi Lower Savannah. Lower Savannah iko safi. Lakini ukienda Luo Nyanza.
Ah, wapi na unakaa hapa?
Au unapata barabara ya kuenda kwa MP.
Kwani kuna ngeta Lower Savannah?
Hakuna.
Ngeta kuna hapa.
Nakwambia hata Buruburu kuna ngeta na ni estate.
Stand yake.
Mimi nataka niambie Wajaluo. Hii vita ikukuwa ya watu ODM.
Wacha ongee, kwani wewe ni Mjaluo?
Hii vita ikuwa ya ODM. Hii vita ikuwa ya ODM.
Haikuwa ya ODM.
Hii vita ilikuwa ya Gachagua. Ilikuwa vita ya Gachagua. Ndugu yangu, hii vita ilikuwa ya Raila na watu ODM.
Kuongelea basi.
Mimi nataka niambie watu ODM, mwache kuzoea kudandia vitu za watu.
Mwambie. Ndio hiyo.
Mheshimu bedroom ya mtu. Si ati ukishaenda kwa mtu unataka kuingia tu kwa bedroom. Hadi chakula yenye hujapika, unaenda kuangalia chakula. Kaa kwa sitting room.
Wewe kinyoi.
Mimi nataka niambie bwana, tuache kufuata Wajaluo, tutanuka raundi hii. Tuache kufuata kiongozi wa kila siku anafanya vijana wetu wanakufa, mama zetu wanakufa.
Wewe ni Mluya, peleka ujinga huko.
Hatutaki. Tumewacha.
Wala.